Rozi hakuhusu. Mtafute Sele ndo anayekuhusu.
Shikamoo madam, nimefurahi sana kukuona. Huwa nakuonaga kwenye TV.
Kwa vyovyote vile, naomba asijue kwamba mimi na wewe tunafahamiana, please.
Don't worry, Jemima.
Kati yako wewe na baba, nani anampenda mwenzake zaidi?
Kuna siri nzito na kubwa mno nimeijua.
Nimekuja kwa lengo la kuzungumza kuhusiana na mauzo ya album. Baba ameniambia kila kitu.
Mama! Mama, hiki nini? Mama! Mama, nahitaji majibu.
Samahani sana kwa kilichotokea jana. Nilikuwa na hasira sana.
Unamaanisha msamaha wako Mr. Richard?
Naima, mimi sio mtu wa maneno maneno mengi, hapana. Nimekuomba msamaha kwa sababu nakuheshimu. Hebu nyanyuka twende tukalale. Sina muda mwingi hapa.
Mimi siko sawa leo.
Unajua mimi sipendi kupoteza muda, eh?
Nataka nikuombe kitu.
Zungumza.
Mtoto wangu, hata kama hutaki nimuone, hata kama umemficha wapi, lakini angalau niambie hata jina lake tu, nijue ni jina gani ulimpa. Nakuomba.
Yes, Makena. Inawezekana vipi? Utamuona mtoto wako pale ambapo malengo yangu yatatimia.
Hautaki pesa?
Pesa naitaka na niko tayari kuchukua hiyo dili, lakini haitawezekana.
Kwa nini?
Huyo unamzungumzia huyo Mr. Richard, Unakumbuka nilishakuambia kuwa na mwanamke nampenda sana maisha yangu anaitwa Rose. Na huyo Rose ndo anaishi kwa huyo mzee. Analala pale, anaamka pale, kazi zake zote anafanyia pale. Kwa hiyo siwezi kufanya hiyo kazi yako kwa sababu utaniharibia mimi.
Sasa kama unajua wewe huwezi kufanya chochote, mara useme unaweza, unataka pesa, huwezi kufanya. Kwa nini umekuwa hapa mpaka muda huu? Ina maana mimi sio mshikaji wako, si ndio? Wewe sio mshikaji wangu. Ndio, wewe sio mshikaji wangu kwa sababu mko mshikaji wangu unakubali kunisaidia mimi. Washikaji wanasaidiana. Mudi kama wewe unashindwa kunisaidia mimi kwenye hili, basi haina haja mimi na wewe kuwa washikaji.
Sio kwa staili hiyo. Sio kwa staili hiyo.
Kwa sababu ya mwanamke anashindwa kunisaidia mimi fresh. Nyama fresh. Hakuna noma, fresh.
Labda kama utakuwa umenielewa vibaya, lakini mimi hiyo kazi yako siwezi. Siwezi kuifanya.
Nakupa pesa.
Pesa naitaka, lakini siwezi kwenda sehemu ambayo yuko mwanamke ninayompenda mimi. Hicho kitu siwezi. Tafuta kazi nyingine ya kufanya, lakini kwa hili utaenda peke yako.
Fresh mwanangu, haina noma. Unyama yani. Sepa basi.
Sawa. Samahani.
Simon, baba yenu, umri wangu umekwenda. Siwezi nikakaa hapa kwa wasiwasi nikisubiri mrudi, halafu ampokei simu.
Kwani Liam yuko wapi? Ina maana na yeye hayuko hapa nyumbani? Anyways, kwanza baba, naomba nikuulize kitu. Hivi ni nini kinaendelea kati yako wewe na mzee Kiweru?
Unataka kusema nini?
Sio kwamba nataka kusema kitu baba, ni ukweli ambao uko wazi. Yule mzee ni kama yuko juu yako hivi. Yaani ni mtu ambaye ameshikilia maisha yako, fikra zako na kila kitu ambacho unakiwaza katika maisha. Yaani kwa kifupi ni kama umeyakabidhi maisha yetu kwake. Yeye ndo ana control kila kitu wewe unafanya. Yaani atakachosema yeye, wewe kazi yako ni kutimiza. Yeye ni nani kwako? Ana nini? Ha?
Simon, nenda ukalale. Siku utakapokuwa na akili zako timamu, urudi tena uniulize swali hili.
Dad, mama ameshindwa kunipa majibu. Tafadhali naomba unijibu wewe. Dad, unajua maisha yangu mimi ndio yako hatarini. Alafu naambiwa kwamba nitalipia kwa makosa ya wazazi wangu.
Ni kweli.
Na ndio maana hamjawaripoti polisi mpaka sasa hivi.
Jesse.
Ndio, hao watu mnawajua, ina maana mmewatendea ubaya. Alafu mmekaa kimya. Mbona hamjaripoti polisi?
Nenda chumbani kwako.
Mzee vipi?
Kojak, umemwambia nini Makena?
Eh? Kumbe amenishtaki.
Unaongea nini? Nimekulea kwa uhuru na ujasiri ili usije ukaogopa mtu yoyote wala kitu chochote kwenye maisha yako. Lakini Kojak, ujasiri huu ukikunyima heshima kwangu, nitakuumiza vibaya. Nitakuumiza vibaya Kojak.
Mzee,
Jiandae. Baada ya kesho utakuwa chini na hutaweza tena kumfikia Makena.
Auntie.
Sipo sawa baba. Tatizo Mudi baba. Mudi hawezi kubadilika. Nimeshindwa baba. Nimekata tamaa. Siwezi tena kumpa nafasi. Usiku mwema baba.
Rose, uko sawa? Mbona hujalala mpaka sasa hivi?
Niko sawa.
Okay.
Hii ni mara ya pili, Richard. Mwanzo nilimuhisi Kiwelu, lakini sio.
Vipi kama ni Liam?
Kama ni Liam, anaweza kufanya haya yote?
Makena, umesahau. Yule mtoto siku hizi ni muuni sana. Anavuta mpaka bangi.
Basi wasiliana na Kiwelu. Yeye anaweza kulimaliza hili.
Ah, Makena, tulia kwanza. Tumalize kwanza hili swala la ndoa. Alafu lile tutalifuatilia baadaye.
Vipi kuhusu Jessica?
Nitaongea naye atakuwa sawa.
Mbona uko hapa?
Nilikuwa nakutafuta, nimezunguka kote na kutafuta, sijakuona. Sasa ghafla nikaona tu nifanye utalii wa ndani, ndo nimekutana na hii picha ya ushetani.
Nilikuwa chumbani kwa Mina, ungeniita tu.
Samahani.
Usijali yani.
Beli. Kwani una picha ya Richard chumbani kwako?
Ni kisasi tu anti. Ni kisasi. Nikiwa na hiyo picha ndani ndo ninanifanya nikumbuke ni kisasi gani niko nacho kwa Richard.
Mwanangu, Richard katumiza wengi. Ulikuwa unapambana peke yako, lakini kuanzia sasa nitakuwa na wewe kwa lolote. Sawa mama?
Asante sana anti. Haujui ni jinsi gani unanipa nguvu. Asante.
Usijali. Usilie.
Halo? Frida. Una sasa ujinga wako umewaweka watoto wangu matatani.
Jess.
Asante sana Rose.
Karibu baba.
Unanifurahisha ukiniita baba.
Richard. Jessica haonekani.
Makena, unahangaika na mtu mzima. Mpigie simu.
Richard, nielewe basi. Jessica ametoroka.
Ah? What?
Samahani madam, nimekuta limetupwa nje.
Sinakuuliza wewe Jessica, kwa nini uko hapa?
Naomba unisamehe sana kwa yote niliyofanya. Siwezi kuendelea kukuumiza Luis. Sitaolewa na Kojak tena.
Mbona sikuelewi? Wazazi wako wanajua kwamba uko hapa?
Simwamini mtu yoyote yule kwenye maisha yangu kwa sasa zaidi yako wewe. Luis, wazazi wangu wananificha vitu vingi sana, na siwezi kuendelea kukaa hapa kuweka maisha yangu hatarini kwa sababu yao. Nakuomba twende mbali na hapa basi, kama kweli unanipenda.
Jessica, nakupenda sana. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Beli, viviuno ni feni ama ni wewe hivi?
Hakujui vizuri.
Hebu wewe fanya fasta bwana, kazi ishe hiyo. Twende tukatrende zetu mjini. Ndoa zisifungwe saizi. Jambo liwepo uwanjani, hakuna ndoa, hakuna doa, hakuna ndoana. Yaani kimewalamba.
Una hatari sana.
Tena je, unapaswa kumaliza hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Haipaswi ndoa kufungwa.
Yeah.
Ha. Sijui unanielewa?
Ehe.
Yaani hiyo kazi chapa. Chapri chapri. Ha. Yaani ndoa hatutaki kuiona.
Ukishamaliza kuedit hapo, hakikisha mtu wa kwanza kumtumia ni Jessica.
Hey.
Dada kama namuona.
Hey.
Shughuli hana na hatambi nayo.
Na ndoa hana.
Ah, na uliona nani?
Ha. We mjini hapa.
Sawa. Ngoja mimi nipaishe hapa.
Nione mtoto wa mwenzie. Nione. Nione.
Ah, wewe mzee. Safi vipi? Shwari.
Karibu sana mwanangu.
Ah, bwana.
Bila kupoteza muda, suti zako ni hizi hapa. Nimekuandalia hizi mbili, utavaa ukumbini. Si unajua siku hizi unaweza kubadilisha. Unaweza kuingia na muonekano huu, alafu baadaye tukabadilisha huu. Pia nimekuandalia na hii hapa. Hii ni ya kanisani. Hii utavaa kanisani.
Ah, mzee wangu umenyoosha.
How do you feel?
Umenyoosha sana.
Okay.
Umenyoosha sana. Sina hata hivyo sikuwa na wasiwasi na wewe.
Okay.
Sasa mimi bwana nakuja kuvalia hapa hapa.
No. Okay.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo niandalie kila kitu kikae fresh, mashati nini, si unajua?
Sawa sawa.
Vile viatu ambavyo nilikuuliza vipi?
Kesho ukifika vitakuwa tayari. Nishaandaa kila kitu.
Au sio?
Yes.
Basi sawa.
Karibu sana.
Nashukuru sana mzee wangu. Asante.
Shukrani.
Wacha mimi niendelee kukimbiza kimbiza, si unajua?
Haina noma.
Au sio? Poa.
Karibu sana. Okay.
We, Liam. Liam. Hivi huna taarifa kwamba leo tuna ibada ya ndoa? Ha?
Sasa mzee, ibada za ndoa mimi zinanihusu nini?
Hebu nenda ukajiandae huko ndani. Sije nikakutandika makofi hapa. Nenda ukajiandae.
Mzee, mimi nimechoka. Siwezi kwenda kanisani wala siwezi kwenda sehemu yoyote.
Utaachaje kuchoka wakati muda mwingi usiku kucha unashinda kwenye mtandao kutumia watu Nani mambo ya vitisho eh? Ndio najua umemwandikia message za vitisho Bi Makena pamoja na binti yake. We mtoto, we mjinga wewe, usipolinda maisha yako wewe mwenyewe utakufa kama kuku.
Kwa nini usiseme na mimi nitakufa kama vile wale wauaji walivyomuua mama yangu? Hivi mzee, kwa nini muda wote unakuwa mkali sana na kuonyesha hasira zako za ndani pale endapo nataka kuzungumza ukweli juu ya kifo cha mama yangu? Kwa nini baba hautaki kusema ukweli kuwa mama yetu aliuawa?
Kaa kimya!
Siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya baba, kwa sababu mimi nilishuhudia kwa macho yangu mama yangu hakupata ajali, mama yangu aliuawa.
Kuna wakati nilisota, mengi nikakosa, nikakata tamaa, siwezi kusonga. Nilipita kwenye shida, kusalitiwa na nilowapenda, nikapiga moyo konde, nikasema ni wewe, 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 ni wewe utanishindia. Ninasema ni wewe, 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 ni wewe umenishindia. Umenipa amani, umenipa furaha, umenipa zaidi ya nilichomba, umenipa faraja. You're the only way, hakuna kama wewe, na sifa zote zako Baba